J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Tunachoweza kusema huu ni umafia, umafia wa kiwango cha juu ambao rais wa Yanga Engineer Hersi Said anazidi kuudhihirisha katika mbio na harakati za usajili kwenye kuwania wachezaji bora kwa ajili ya timu yake. Iliwahi kutokea kwa Stephane Aziz Ki misimu kadhaa nyuma, wakati mchezaji wa kimataifa Burkina Faso kutoka katika klabu ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast alipozua gumzo kubwa katika usajili wake. Wanaowania walikuwa ni pamoja na Wekundu wa Msimbazi Simba ambao ni watani wa jadi wa Yanga na klabu nyingine mbalimbali. Lakini mwisho wa siku Stephane Aziz Ki alitua Yanga na alichokifanya wote tunafahamu, kwa sababu msimu uliopita 23-24 alikuwa ndiye mfungaji bora ligi kuu Tanzania bara, mabao 21, assist 8, alikuwa ndiye MVP, mchezaji bora wa msimu. Na sasa kile kinachoonekana katika kurasa rasmi za mitandao ya kijamii ya wananchi Yanga, hususan ukurasa wao wa Instagram, unadhihirisha kuwa mbio za kumwania kiungo wa kimataifa kutoka Guinea Moussa Balla Conte zimehitimishwa kwa Yanga kwa mara nyingine kuibuka kidedea. Anaonekana hapo ni Engineer Hersi Said akiwa na mchezaji huyo Moussa Balla Conte, jambo linalodhihirisha wazi kwamba Yanga kwa mara nyingine tena wameshinda vita hii, kwa sababu kiungo huyo wa kimataifa kutoka Guinea alikuwa akihusishwa pia na Wekundu wa Msimbazi Simba na klabu nyingine mbalimbali nje ya Tanzania, barani Afrika, wakihusishwa na nyota huyu ambaye alionyesha kiwango cha juu sana msimu uliomalizika 2024-25 akiwa katika klabu yake ya Satisfaction. Lakini sasa kwa mara nyingine tena Yanga anaonekana kana kwamba kilichobaki ni kwa mchezaji huyo kuonekana katika mechi za Yanga kwa msimu ujao 2025-26, na hiyo itadhihirisha kuwa Yanga wanaendelea kujiimarisha katika eneo la kati, kwa sababu huyu ni kiungo ukabaji, kiungo mkatashombo, lakini ni kiungo mwenye kubadilika na kuwa mbunifu haswa katika kuinufaisha timu anayoichezea pindi inaposhambulia. Katika klabu ya Satisfaction, Moussa Balla Conte alikuwa akicheza kama kiungo ukabaji kwenye mfumo wa kocha Olivier Perrin wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, kiungo mmoja, viungo wanne washambuliaji, halafu mshambuliaji kinara mmoja. Kwa lugha nyingine, Moussa Balla Conte alikuwa akilinda mabeki wanne na hivyo kuonyesha ubora wa hali ya juu katika ligi kuu ya Tunisia na klabu yake Satisfaction. Mechi 30 alicheza mechi 22. Katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF, hawa Satisfaction walikuwa kundi moja na Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye kundi la A. Moussa Balla Conte kwenye mechi sita za hatua ya makundi alicheza zote kwa 100%, dakika 531 sawa na ushiriki kwa muda wa 93%, kwa sababu mechi sita katika hatua ya makundi maana yake ni dakika 540. Yeye kucheza dakika 531 ndipo unaona ufanisi huo unatoka kuelezea. Lakini ndani ya uwanja Moussa Balla Conte nini alifanya kwenye kombe la shirikisho mechi sita akiwa uwanjani kwenye majukumu ya kushambulia, ingawa yeye ni kiungo wa ulinzi, alipiga mashuti matano, moja alilenga shabaha. Lakini pia Moussa Balla Conte alipiga mipira mirefu ile tunaita crossfield passes, kutoka eneo moja la uwanja mpaka eneo lingine kwa ufanisi wa 48%, kwa sababu alipiga pasi za namna hiyo 25, zilizofika ni pasi 12. Lakini Moussa Balla Conte alipojaribu kudribble mipira, kuikokota, alifanikiwa mipira minne kati ya minne aliyojaribu kukokota mipira, ambao ni ufanisi wa 100%. Kwa lugha nyingine, kama kipimo ni kombe la shirikisho hatua ya makundi, Moussa Balla Conte anapojaribu kukokota mipira hakuna wa kumzuia, alifanikiwa kwa 100%. Mchezaji huyu wa kimataifa wa Guinea mwenye umri wa miaka 21, maana alizaliwa Aprili 15 mwaka 2004, urefu wake ni futi 6 na inchi 1. Kwa hiyo anaipa Yanga towering presence, umbile mnara eneo la kati. Guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia. Lakini linapokuja swala la kuzuia, ambao ndo majukumu mama kama nafasi ya kiungo wa ukabaji katika mfumo wa Satisfaction, hapa Yanga atakuwa amepiga bao kweli kweli. Ni kwa sababu huyu Moussa Balla Conte kuna kitu tunaita tackling, yani kuingia uvunguni mwa mpinzani, kucheza mpira bila kusababisha madhara. Alifanya mara 16 kwa mafanikio. Lakini interceptions, kuingilia mipira ambayo wapinzani wanapasiana, mmoja kumpasia mwingine, ama kujaribu kudribble mipira ama kujaribu kutuliza mpira, alifanya interceptions kama sehemu ya hizo nilizotoka kuzieleza mara 6 kwa mafanikio. Lakini clearances, kubutua mipira, kuiosha kutoka katika eneo hatarishi iende eneo salama, alifanya mara 6 kwa mafanikio. Mipira ya juu kwa urefu wake wa futi 6 na inchi 1 imefanya Moussa Balla Conte awe hatari zaidi, kwa sababu kwenye hizi mechi 6 alipigania mipira ya juu 15 akafanikiwa mipira 11 sawa na ufanisi wa 73%, ikiwamo katika mechi mojawapo dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba iliyochezwa kule Tunisia.
Mipira ya juu alipigania mitano dhidi ya wachezaji wa Simba wakiwamo Fabrice Luamba Ngoma, akiwamo Yusuf Kagoma na wengineo. Alifanikiwa yote kwa 100%. Hakuna aliyemshinda katika siku hiyo mechi iliyochezwa kule Tunisia, ingawa walifungwa bao 1-0. Mipira ya chini mechi dhidi ya Simba kule Tunisia alipigania 8 akafanikiwa mitano. Lakini kwa ujumla katika kombe la shirikisho mechi 6, mipira ya chini alipigania 58 akafanikiwa mipira 28, sawa na ufanisi wa 49%. Huyu Moussa Balla Conte ni dhahiri kwamba ndani ya kikosi cha Yanga anakwenda kuongeza ushindani eneo la kati ambalo katika misimu ya hivi karibuni ukiwamo msimu uliomalizika wa 2024-25 Yanga eneo la kati ni sehemu ya siri ya mafanikio yao, wakitoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara 4 mfululizo, wakitoa kombe la shirikisho la benki ya CRDB kwa mara 4 mfululizo, wakitoa kombe la Toyota kule Afrika Kusini ambapo mechi ya mwisho walicheza na wenyeji Kaizer Chiefs wakawafunga 4-0, wakitoa kombe la Muungano, wakitoa ngao ya jamii. Yanga walitoa mataji matano wakikosa tu kombe la Mpumalanga ambalo walialikwa na TS Galaxy kule Afrika Kusini, wakikosa tu taji la ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo walishia hatua ya makundi. Kuwapo kwa Moussa Balla Conte, manake Yanga inakwenda kuimarika zaidi katika kuzuia, lakini pia inajiongezea uwezekano wa kushambulia kwa kushtukiza kutokana na uwezo wake mkubwa wa kupiga pasi ndefu zinazofika kwa 48% kama nilivyotoka kueleza. Lakini vile vile kitendo cha kuwapo yeye kwanza kinaongeza ufanisi kwa wachezaji waliopo, kwa sababu wanajua wakizubaa yeye anachukua namba mazima. Lakini pia yeye mwenyewe akipata nafasi akaonyesha kiwango alichokionyesha wakati wa Satisfaction, ni dhahiri kwamba hapa Yanga wamepata jembe la maana sana katika kuzuia na katika kujenga mashambulizi. Lakini kingine, kuna faida ya kibiashara. Umri wake wa miaka 21, maana yake ni kwamba Yanga wanaweza kufanya biashara nzuri baadaye endapo atazidi kuwa imara, timamu wa kimwili, tunasema physical fitness, halafu akaendeleza kiwango alichokionyesha akiwa Satisfaction, akakikuza zaidi ndani ya Yanga. Maanake Yanga hata wakimtumia kwa misimu mitatu ndio kwanza atatimiza miaka 24, bado biashara itafanyika, kwa sababu huo wote ni umri, tunasema umri wa ukomavu, prime age. Lakini faida nyingine kwa Yanga, uwezo wake wa kuhimili, kuanticipate, kukadiria mashambulizi ya wapinzani na kuyazima utawezesha Yanga ambao mfumo wake wa kucheza mara nyingi ni baada ya golikipa ni 4-2-3-1, walinzi wake wa kati na kipa wao watakuwa wakipata nafasi na wasa wa kujenga mashambulizi kwa ufanisi. Ni kwa sababu Yanga katika msimu uliomalizika, licha ya kuwa ndio timu iliyoruhusu mabao machache kuliko zote katika ligi kuu Tanzania bara, wakiruhusu mabao 10 na huku wao wakifunga mabao 83 ambao ni historia katika ligi kuu Tanzania bara tangu ianzishwe mwaka 1996 kutoka kuitwa ligi kuu, kutoka kuitwa ligi daraja ya kwanza. Lakini Yanga ilikuwa ni timu ya pili kwa kuruhusu mashuti machache ya kuelekea lango lao. Yanga ilikuwa ya kwanza kwa ukuta imara uliozuia mabao na kuruhusu mabao machache ambao ni 10, wakifuatiwa na Simba walioruhusu mabao 13. Lakini kwenye mashuti ya kupigiwa kulenga shabaha, wapinzani wa Yanga walipiga mashuti 37. Kwa lugha nyingine, makipa wao wakiongozwa na Djigui Diarra walicheza saves 27 na kuinusuru Yanga kuruhusu mabao mengi. Watani zao jadi Simba ndio walikuwa wa kwanza kwa kuwa na kiungo na ukuta imara uliozuia washambuliaji wa timu pinzani ama mashambulizi ya timu pinzani kufikia lango lao, kwa sababu Simba ligi nzima, ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika walipiga mashuti 30, mabao yakiwa 13, makipa wao walicheza saves 17 tu. Sasa mabeki wa Yanga licha ya kwamba walikuwa wa pili kwa kuruhusu kwa uchache wapinzani kufikia lango lao, bado mabeki wake walifanya kazi kubwa. Dickson Job kwa mfano alifanya defensive actions 108, yani tackling, interceptions, blocking, clearances, kucheza mipira ya juu, mipira ya chini, alifanya mara 108, ikiwamo mipira ya juu 26, ikiwamo interceptions 42. Ni kwa sababu kuna kipindi safu yao ya kiungo ilizidiwa, wakafikiwa mabeki, na mabeki pia walipozidiwa ndipo akafikiwa golikipa. Lakini kuna mchezaji kama Ibra Bacca alifanya defensive actions, matukio ya kiulinzi mara 125, ikiwamo kucheza mipira ya juu 50, ikiwamo kufanya interceptions 33. Kuwapo kwa Moussa Balla Conte ndani ya Yanga, maana yake mabeki wa Yanga watapunguza matukio haya ya kiulinzi, defensive actions, na hivyo kuconcentrate, kuwa makini zaidi katika kutumia au kufanikisha majukumu yao mengine ya ujenzi wa mashambulizi, na hivyo kuiongezea Yanga uwezekano wa kwenda kushambulia zaidi. Katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika, Yanga waliongoza kupiga mashuti mengi zaidi kwa wapinzani, wakipiga mashuti 360 yaliyolenga shabaha ikiwa mashuti 204, wakafunga mabao 83 ambao ni rekodi. Kuwapo kwa Moussa Balla Conte kuna uwezekano Yanga ikaimarika zaidi kwenye eneo la ulinzi, Yanga ikaimarika zaidi katika ujenzi wa mashambulizi, na hivyo kuna uwezekano Yanga ikawa balaa zaidi kwenye kufunga. Lakini stori kubwa zaidi ni hiki kitendo cha Engineer Hersi Said kuweza kufanikiwa kumpata Moussa Balla Conte aliyekuwa akiwaniwa na klabu nyingi Akihusishwa na timu nyingi ndani ya Afrika na nje ya Afrika. Ndani ya Tanzania mojawapo iliyokuwa ikihusishwa zaidi ni wekundu wa Msimbazi Simba, ambao sasa watalazimika kumtambulisha kiungo mwingine kutwaa mikoba iliyoachwa na Fabrice Luamba Ngoma. Je, Moussa Balla Conte nini atakachokifanya katika msimu ujao 2025-26? Hilo ni swala la kusubiri, kwa sababu miongoni mwa changamoto atakumbana nazo ni ukweli kwamba kwa gumzo kubwa la usajili wake, manake matarajio ni makubwa sana kwake. Akiwa uwanjani akifanya chochote kinyume na matarajio, pressure itakuwa kubwa sana kwake, na hivyo lazima ajiandae kisaikolojia yeye na benchi la ufundi la Yanga kukabiliana na changamoto za namna hiyo. Lakini pili ni kwamba Satisfaction anayotoka mashabiki wake, matarajio yake katika msimu sio sawa na Yanga. Satisfaction sio kama Esperance de Tunis. Yanga kuna presha kubwa, mashabiki ni wengi, wanachojua wao kila siku wachezaji ni kuonyesha kiwango bora, wapate ushindi, halafu ushindi na ushindi tena. Sasa Moussa Balla Conte anapotua Yanga lazima ajiandae kwa hilo, kwa sababu Yanga sio kama Satisfaction. Vinginevyo, mbali na changamoto, kuna mambo mengi chanya kwa Yanga ambayo yanatarajiwa kutoka kwa Moussa Balla Conte kwa msimu ujao. Ni bonge la usajili. Nini kitakachotokea ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani MBWADUKE almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.